E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana zilizowaka, zilizobamba, ambazo ziko moto moto sana katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka kwamba hivi ni issue ambazo zimekuwa zikifanywa na kuwahusu macelebrity wakubwa au ma-icon ambao wanatokea vipande tofauti tofauti, lakini kuna hili jipya ambalo limeweza kutokea na kuibuka kipande cha hapa 255 ambalo of course likimuhusu superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course bwana amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kufuatiliwa kila siku, lakini pia ukubwa wake ndio ambao wanazidi kuendelea kumfanya pia ajikute kwamba anakuwa popular katika maeneo tofauti tofauti kutokana na mziki wake unazidi kwenda viral na idadi kubwa ya watu inazidi kukubali kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Ndio maana right now bwana tunazidi kuona anazidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana. Mbaya zaidi kwamba soko la nje ambalo lilikuwa linamsumbua kwa kiasi kikubwa sana, ilikuwa ni stress nzito kwa kiasi kikubwa sana, ni milango yake imeanza kufunguka na tunaona bwana anazidi kupenetrate kwa sababu amekuwa na show mbalimbali ambazo anafanya, na siku ya leo pia ameweza kutease out kwamba anakwenda kufanya show kubwa kipande cha Amsterdam pale siku ya tarehe 30, moja kati ya show ambayo yeye ameita Komasava itazaliwa mara ya 4. Kumbuka kwamba Komasava tokea itoke basi imekuwa ikilipuka katika mida tofauti tofauti. So kuna issue ambayo ameweza kuifanya na hii imeweza kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu imeweza kushtusha idadi kubwa ya watu. Zilikuwa zinasikika tu scandals za chini chini, na of course zinazua zile rumors tunaita mbalimbali, na kila mmoja akiwa anazungumza lake. Lakini leo ni kama vile Diamond Platnumz bwana ameweza kufanya verification na kutuverify kwamba kila mmoja aamini kwamba hichi kitu kimeweza kutokea, na hii ni kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho amekuwa kikisubiri kwa miaka mingi sana. Kumbuka kwamba ana miaka takriban 35 right now, na ndo muda wake sahihi kabisa wa yeye kuweza kuoa. Na kumbuka kwamba so many times amekuwa akiremind kwamba anahitaji kuweza kuoa mwanamke ambaye of course atakuwa ni mwanamke wa ndoto yake na ambaye of course atasababisha yeye mwenyewe kujikuta kwamba anaishi katika peaceful life, kwa sababu hahitaji mwanamke ambaye ataweza kumsumbua akili yake na vitu kama hizo, kuweza kumpa stress na nini ya so kwa kipindi cha miaka mingi amekuwa akishauriwa na mama yake mzazi ambaye huyu si mwingine bali ni Mama Dangote, na wengi wakimjua kwa jina hilo, lakini jina halisi basi ni Sandra, ambaye of course hata katika mkono wa Diamond Platnumz ameweza kuliandika hilo jina la Sandra, akimaanisha mama yake mzazi ambaye amekuwa ni nguzo kubwa kwa upande wake na akimkubali sana kutokana kwamba ndiye ambaye ameweza kutoka naye kwenye hustle nzito akiwa chini mpaka right now ambapo wameweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. So hii kitu kimeongeza kitu kikubwa sana haswa kwa Diamond Platnumz baada ya kuweza kumshauri kwamba ili aweze kufanikiwa inabidi aweze kuoa mwanamke ambaye sio celebrity au mkubwa ambaye anajulikana na idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue iliweza kutokea bwana imeweza kushangaza kweli kweli, kutokana na kwamba bwana huyu mwana mama ameweza nikamuita, lakini pia ambaye of course amekuwa akishow love kubwa sana kwa Diamond Platnumz, amekuwa akiwish kutaka kumtakia Diamond Platnumz lifestyle ambayo inakuwa ni nzuri zaidi, na hii ni kutokana na kwamba amemuona Diamond Platnumz so many times ameweza kudate na wanawake ambao ni macelebrity, kuanzia kwa Zari the Boss Lady, amekuja kwa Tanasha Donna, lakini pia Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, mpaka amefika kwa Zuchu, na hao wote ni macelebrity wakubwa katika nyanja tofauti tofauti. Lakini wote bwana, kipindi ambapo yupo katika mahusiano yao wamejikuta wameingia kwenye quarrels na mwisho wa siku wakaweza kuachana, japokuwa wengine alikuwa amefanikiwa pia kupata nao watoto. Kwa mfano kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So kwa kuwa wote wamefanikiwa kudate nao na wameweza kugombana na vitu kama hizo, basi inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz ili aweze kutulia katika mahusiano yake inabidi aweze kudate na mwanamke ambaye sio celebrity. So kwa siku ya leo bwana, hili swala ameweza kuliprove mama yake Diamond Platnumz baada ya kuweza kuposti video hizi ambazo picha zake zinaweza kuonekana hapo, Diamond Platnumz akiwa anakamilisha swala la ndoa yake na mwanadada wa Kihindi ambaye huyu of course ameenda viral kwenye mitandao ya kijamii, na mama yake ameweza kuweka caption kwamba haya ndo mambo ambayo amekuwa akiyapenda na kuyakubali kwa kipindi cha muda mrefu sana. So hii inamaanisha kwamba amefurahishwa na kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya cha kuweza kuchoose mwanamke ambaye sio celebrity.
Ambaye of course anaamini kwamba wataweza kuishi naye katika namna ambayo imekuwa ni bora sana, kwa sababu mwanamke wa Kihindi ambaye of course hana mambo mengi sana, kutokana na kwamba ni bado hajaelewa ile system ya hapa 255, watu wakoje na vitu kama hizo, lakini pia wameweza kulink up na kuweza kuendana kwa asilimia kubwa sana, na tumeweza kuona bwana hichi kitu kimeweza kukamilika, na hii dhahiri shahiri imeweza kuonesha kwamba behind the scene huko bwana kuna jambo hili limeweza kufanyika la Diamond Platnumz, na gumzo kubwa inayobaki ni kwa mpenzi wake ambaye yuko hapa 255, ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course hajaweza kufurahishwa na kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya cha kwenda kuoa India, na yeye kutokuonekana kwamba vile ameweza kupewa ile priority ya kutaka kuolewa, kwa sababu amekuwa so many times akimremind Diamond Platnumz kutaka kumtimizia ndoto yake kubwa kuweza kumuoa, lakini pia kuweza kumpatia watoto na vitu kama hizo, kwa sababu aliamini kwamba ipo siku Diamond Platnumz anaweza kabadilisha maamuzi yake kutoka kwenye kule kumwambia kila siku kwamba ni mke wangu na kupenda na vitu kama hizo, akaja kumsurprise kwa kitu kama hichi, na of course muda umefika na ameweza kubi surprised kweli kweli na kuweza kuona kweli kwamba unaweza kupanga kitu na kisiweze kutimia kama hasa unakuwa na depend kwa mtu fulani, lakini ukiwa unajitimizia mwenyewe una uwezo mkubwa sana kuhakikisha mchongo wako ukaweza kukamilika kwa namna moja au nyingine. So hii ni issue ambayo of course kwa Zuchu imeweza kumchukua sana na kuweza kumuumiza katika level ambayo ni ya hali ya juu sana, kwa sababu hajaamini kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kumfanyia na kuweza kuona kwamba ni kama vile ni unyama mkali sana ambao Diamond Platnumz ameweza kumfanyia this time around. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imekuwa ni gumzo sana kiasi kwamba bwana Diamond Platnumz ameweza kuonekana akiwa excited sana na hichi kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu anaamini kwamba right now yupo katika sehemu sahihi, kutokana na kwamba yupo na mtu ambaye sio celebrity, lakini pia amekuwa akionyesha interest ya kumkubali sana kwa kipindi cha muda mrefu, lakini yeye tu alikuwa hataki kuweza kumweka public na watu wakamjua ili aweze kumpa mindset ambayo huenda ikawa ni mbaya zaidi, na mwisho wa siku akajikuta anashindwa kuanza kutimiza vile wajibu wake ambao alitakiwa kutimiza kwa mpenzi wake au kwa mume wake ambaye ni Diamond Platnumz. So hii imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kufanya watu wengi pia kuzidi kushangazwa na mambo ambayo anazidi kuyafanya Diamond Platnumz kila siku, ambayo anazidi pia kuleta alama kubwa sana kwa upande wake. So kupiga hii hatua imekuwa ni kubwa, lakini dini pia inaruhusu kuweza kuoa wake zaidi ya wawili mpaka wafike wanne na vitu kama hizo na kuweza kuwahudumia. So huenda next time kawa ni zamu ya Zuchu, na kitu ambacho of course kwa Zuchu bwana akaendelea bado kutimiza ile ndoto yake, japokuwa yeye alikuwa anataka kupata ile nafasi ya kuwa kwanza, mke wa kwanza wa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.